Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti mwenza wa Kamati ya Mazishi Kitaifa, ndugu wanafamilia wa marehemu, na leo hii tuko na uwakilishi wa mdogo wa marehemu pamoja na mtoto wa marehemu. Natambua pia uwepo wa Mheshimiwa Dr. Diallo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Mongella, mkuu wetu wa mkoa mwenyeji wa hapa Mwanza, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa wakuu wa mikoa jirani Mara, Simiyu, Shinyanga, Kagera, Geita na mikoa mingine ya jirani ambayo mpata bahati ya kuja hapa, Katibu Mkuu Kiongozi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo pia viko hapa na vinaendelea kutimiza wajibu wake, waheshimiwa wabunge wenzangu, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Wawakilishi Zanzibar, viongozi wetu wa dini wakiongozwa na mababa askofu, mashehe, wachungaji ambao pia tayari wameshatupa dua, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, viongozi wa vyama vya siasa, natambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na Bwana Mpogolo, naibu katibu mkuu taifa, lakini pia vyama rafiki, ndugu watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi ambao pia mko hapa, wana kamati ya maandalizi ya mazishi ya kitaifa pia ile ya kwetu hapa mkoani Mwanza, ndugu wazee maarufu na wa kimila hapa mkoani Mwanza, wanahabari, wananchi na wote ambao pia mmepata fursa kuja hapa. Kimsingi leo hatuna maneno mengi. Tukio hili ni la muda mrefu. Tumelianza kuanzia tarehe 20 ambako wana Dar es Salaam walipata nafasi, na baadaye tarehe 22 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliliongoza taifa kwenye zoezi au shughuli ya kumwaga mpendwa wetu, kaka yetu, kiongozi mahiri aliyeliongoza taifa hili kwa weledi, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Na pia Mheshimiwa Rais alipata fursa ya kusema maneno mengi. Leo hii ni mwendelezo wa hatua ya kumwaga mpendwa wetu hapa jijini Mwanza. Mwanza ni mahali pa kihistoria kwa kiongozi wetu ambaye ametutangulia mbele za haki. Ameishi hapa, amefanya kazi hapa, amejenga mahusiano na watu mbalimbali hapa, lakini pia hata katika utumishi wake amefanya mambo makubwa yanayoweka alama leo kwenye mikoa hii yote ya kanda ya Ziwa. Na ndugu zangu wana kanda ya Ziwa, nataka niwaambie kiongozi wetu ambaye leo ametangulia mbele za haki na tunamuaga hapa leo, ameacha alama taifa zima, kila mahali mpaka vijijini. Na ndio kwa sababu leo Watanzania kila mahali wanalia kwa uchungu wa kuondokewa na kiongozi wetu tuliyempenda sana. Ndugu wana Mwanza, leo hii nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Anawapa salamu za pole wana kanda ya Ziwa wote. Mheshimiwa Rais anawasihi katika kipindi hiki cha huzuni ya kuondokewa na mpendwa wetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, anawaomba sana kwanza tuwe watulivu, Tuendelee kufanya shughuli hizi tukiwa bado tuna huzuni, tukisubiri siku ya kumfikisha kwenye nyumba yake ya milele. Anatuomba tuendelee kushirikiana, kushikamana, kupendana kama tulivyokuwa huko awali. Anayo matumaini kwamba katika kipindi hiki si tu mpaka tarehe 26 bali siku zote 21 za maombolezo wa Tanzania tutakuwa watulivu. Na sasa kila mmoja kwa dini yake, kwa dhehebu lake, tuendelee kumwombea kiongozi wetu ili roho yake aweze kuiweka mahali pema peponi. Amina. Ndugu wana Mwanza na wote ambao mmejitokeza hapa, kama ambavyo nimesema, leo hii hatuna maneno mengi, bado tuna ratiba ndefu ambayo itaanzia hapa ikiongozwa na makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenda kuaga na viongozi wachache ambao watatuwakilisha sisi wote watakaoweza kuingia kwenye lile banda. Baada ya hapo, kaka yetu, baba yetu, kiongozi wetu atazungushwa ndani ya uwanja ili kila mmoja apate nafasi ya kuaga. Utaratibu huu tumedhani ni mzuri kwa sababu ya idadi kubwa ya Watanzania wanaojitokeza kutamani kumwaga kiongozi huyu. Tumeona makundi mbalimbali huko, watoto wadogo, wanafunzi, vijana, wakina mama, wazee wakitamani kumwaga ili kuwapa nafasi. Pia tumesema jiji la Mwanza liandae la barabara muhimu ambazo mwili huu utapita, tuweze kuwafikia huko mliko, angalau kulipungia jeneza takapokuwa linapita. Tunaamini faraja ile kidogo itapungua, kwamba sasa angalau umeweza kutumia nafasi yako ya kuaga. Kwa hiyo niruhusu sasa nafasi hiyo ianze, lakini simalize bila ya kwanza kushukuru watu ambao wanatufikisha kwenye maandalizi haya. Nimeona Dar es Salaam, nimeona Dodoma, na jana nilikuwa Zanzibar, leo niko hapa jijini Mwanza. Hakika siwezi kusahau kuwashukuru kamati ya maandalizi ya mazishi ya kitaifa inayoongozwa na mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa pande zote mbili, pamoja na makatibu wakuu wa wizara mbalimbali kutoka pande zote mbili za Muungano. Nawashukuru sana, uratibu ni mzuri na kwa kweli tunaona namna mlivyoratibu. Lakini pia hapa jijini Mwanza lazima niwashukuru kamati ya maandalizi ya mkoa chini ya mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Mongella na vyombo vya ulinzi vya mkoa, sekretarieti yako na wote ambao wamehusika kwenye maandalizi kwa namna moja au nyingine. Mmefanya kazi mzuri, tunaona utulivu na tunaamini tutamaliza vizuri kwa utulivu huu. Pia niendelee kuwapongeza vyombo vya ulinzi na usalama, mnaendelea kufanya vizuri maeneo yote. Lakini pia wenyeji wa hapa Mwanza, nimeona pia na jeshi letu la mgambo linafanya kazi kubwa, vijana wetu wa scout wanafanya kazi kubwa, Red Cross, wauguzi, waganga, wote mmefanya kazi kubwa sana, tunawashukuru sana, endeleeni na hilo. Jamii hii inatutegemea kuratibu mambo yote yanayoendelea hapa ili tuweze kuagana vizuri, kuaga vizuri na hatimaye watu warudi kuendelea na maombolezo majumbani. Niendelee kuwashukuru vyombo vya habari. Tumepata habari hizi kutoka mnaondoka Zanzibar mpaka tunaingia hapa. Bila nyie tusingejua hata muda ulioondoka. Bila nyie tusingejua Dar es Salaam, Dodoma na Zanzibar. Na hapa tulipo Watanzania wote wanatufuatilia. Tunawashukuru sana vyombo vya habari, endeleeni na kazi nzuri, tunawathamini, tunaheshimu pia na mchango wenu. Lakini pia wananchi kwa ujumla, kama ambavyo nimeeleza, makundi mbalimbali mengine wamekuja hapa, wasanii kuja angalau kutuimbia nyimbo za maombolezo, kututia imani na kuweza kututuliza. Kazi nzuri hii imefanywa nanyi kwa makundi mbalimbali. Huko nje kuna makundi makubwa sana vijana, hata kwa sauti mtakuwa mnawasikia, boda boda, mama lishe, baba lishe, wafanya biashara wadogo, wote wamesimama barabarani. Tunawashukuru sana kwa kujitokeza ili kumwaga kiongozi wetu huyu. Na baada ya shughuli zetu hapa jijini Mwanza, tunatarajia tuanze safari leo.
Ya kutokea mwishoni mwa jiji kule Nyegezi, tuingie wilaya ya Kwimba, tuende hapo Kigongo mpaka Busisi. Pale Busisi ni nyumbani kwa mke wa marehemu. Tumeandaa tukio la dakika 10. Mwili utasimama pale, wazee wa mila na viongozi wa dini watatoa sala zao kwa muda mfupi mfupi, alafu tunaendelea safari hiyo kupitia Sengerema na Geita, Katoro mpaka Bwanga, alafu tuingie nyumbani Chato leo. Tutafanya hilo ili kuwapa nafasi wananchi wote walioko barabarani wasimame kando kando ya barabara waweze kumwaga mpenzi wao, ili kesho kutwa iwe ni kazi ya mazishi tu itakayotanguliwa na misa itakayoswaliwa kwenye kanisa ambalo marehemu amekuwa akilisali pale nyumbani Chato. Baada ya maelezo haya sasa niruhusu ratiba iendelee, kwa sababu wananchi walioko hapa wana hamu ya kumwaga mpendwa wao, na zoezi hilo kama nilivyosema litaongozwa na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na wale wote ambao pia wameorodheshwa. Asante sana kwa kunisikiliza, na wasii tuwe watulivu, tuendelee kusikiliza ratiba. Asante sana.
Asante sana.